So Zari the Boss Lady yuko Bongo tayari na yuko hapa kwa ajili ya kampuni ambayo amekuwa balozi kwa hiyo kampuni. Sijui ni kampuni gani, lakini tunataka tujue baadhi ya vitu kutokea kwa Zari the Boss Lady. Kuna vitu ambavyo Zari ameweza kuvifanya kama surgery, lakini pia Zari amekuwa haposti akionyesha kwamba yuko in touch na familia ya Nasibu Abdul. Sasa tunataka tujue kwa nini Zari amekuwa akifanya hivyo often of times, yani anakuwa labda anakutana na familia kimya kimya ama inakuwaje? So mi nafikiri Zari atueleze kwanza, hivi mara ngapi amekuwa akikutana na familia ya Diamond ama Diamond mwenyewe pia?
Unajua mi kuonana na Diamond ama familia ya Diamond sio lazima iwe kwenye media, sio lazima because tumeshakuwa family. Mi naongea na Diamond the whole time kuhusu watoto, kuhusu how are we doing na vitu hivyo. So sio lazima nikiongea naye ama nikikutana naye Kenya niweke kwenye post, oh, nimekutana na Diamond. I'm not a fan. I'm the mother of his kids.
So Zari anakuambia kwamba yeye sio mshabiki wa Diamond, yeye ni mama wa watoto wa Diamond Platnumz. So seti kila mara akikutana na Diamond mpaka aweke kwenye page yake ya Instagram ndio mjue kwamba alikutana na Diamond. Mmeipata hiyo eh? Lakini pia tukataka kujua Zari the Boss Lady anaishi kwa lifestyle ya namna gani na watoto wake as a single mama kwa sasa hivi.
Kama ni opportunity, mimi na watoto wa kuangalia, mimi ndio baba, mimi ndio mama. So yani hela ikiwa inakuja lazima nifanye kazi.
Okay, basi sawa, hakuna shida kama wewe ndio baba na wewe ndio mama. Hii inamaanisha kwamba Diamond haplay part yake kama baba. Yo, mimi I don't know. Sasa sawa, wewe ndio baba, wewe ndio mama, haina shida. Lakini wewe kama mama umekuwa ni mfano wa kuigwa sana kwa watoto wako, na watoto wa kike wanakuangalia. I mean, mtoto wa kike ambaye ni Tiffah amekuwa akikuangalia sana katika kila step ambazo unazifanya kama role model wake, na kuna leo na kesho Tiffah atakuja kuiga yale ambayo umekuwa ukiyafanya. Tunaona siku za hivi karibuni pia umefanya surgery na umefanya upasuaji wa makalio, lakini pia kuna surgery nyingine ambazo tunaziona. So hebu tuambie hii experience ya surgery yako, huoni kama labda inakuharibia kwa namna moja ama nyingine? Kwa sababu kwanza sio utamaduni wetu. Huoni kama wewe kama Zari the Boss Lady umejiweka katika kifungu kibaya ha?
Ukisema kwenye kizungu no, ni to enhance yourself to look better. Hakuna mtu mwenye anataka kuonekana vibaya, hakuna mtu mwenye anataka vitambi sijui nini. So sometimes if it's affordable and you can do it just to look good for yourself, I mean, why not?
How many surgery umefanya mpaka sasa hivi?
Moja tu, moja tu, just for my tummy.
Tummy trap wanaita, eh?
Yeah.
Hapa Zari umetupiga. Umefanya surgery moja wakati tunaona uso pia una surgery. Mama yo. Mimi sijui guys, labda niko wrong, jaribuni kunirekebisha mnapoona picha za Zari katika uso wake, mdomo wake. Je, mnaona kwa the same way? Na vipi kuhusiana na kalio? Mwenyewe anasema amefanya surgery ya tumbo peke yake, hajafanya surgery ya kalio. So hebu tuambieni jamani, hivi Zari kweli ana surgery moja kwa unavyomwangalia? Na maoni yako yako vipi? Ni kitu hiki kimeshakuwa normal, kimeshakuwa watu wameshakinormalize kiasi hiki kwamba kufanya surgery imekuwa ni kitu cha kawaida as long as una hela. Na nikukumbushe tu mtazamaji, kama huna hela ya kutosha, achana kabisa na masuala ya surgery za bei rahisi, na kama uelewi inazungumzia nini, basi tafute Muna Love akuelekeze kilichomtokea baada ya kwenda kufanya surgery na kutobolewa tumbo. Mpaka sasa hivi anaishi na bonge la donda tumboni, na ametoa ushuhuda kwamba watoto wa kike tulieni jamani na vitambi vyenu hivyo. Zari anakuambia kwamba hakuna mtu anapenda muonekano mbaya, sijui vitambi sijui nini, lakini kuna njia nyingi sana za kuondoa vitambi ukiachilia mbali surgery, eh? Basi sawa, turudi kwa ndugu yetu hapa Zari the Boss Lady. Hivi Zari, unajua kuna watu wanaamini wewe ni mbaya, ila Snapchat na hizo picha ambazo zina filter ndio ambazo zinakusaidia wewe at least kuonekana una kasura sura kazuri kidogo. Na hapa tumekuwa tunapata maoni mengi sana hasa kutoka kwa wasemaji wa wananchi, wasemaji wa taifa Mange Kimambi na wengine wamekuwa wakizungumza vitu vingi sana juu ya hilo. Zari the Boss Lady, una kipi cha kuzungumza juu ya urembo wako mama?
I'm very beautiful, I'm very beautiful na it's just ni wanawake wenye wako bitter, wanawake wenye hawajiamini. Sasa wao wanachukua zile projections zao wananiweka mimi. Mimi hapa mnaniona live. Mimi mnaniona live. Sio it's oh Zari anazeeka sijui. Mnaniona I'm very pretty. So sio lazima and I'm forcing. You can't force uzee. Kama uzee umekuja umekuja. I'm very
Zari anakuambia yeye anazeeka vizuri, kama uzee umekuja umekuja, na of course yeye anasema si mzee bwana. Nyinyi mnaomuona mzee mko bitter Na hapa nafikiri dongo moja kwa moja inaenda kwa Mange Kimambi kwa sababu ndio mara nyingi ambaye amekuwa akimsema sana juu ya muonekano wake, amekuwa akimuita insect, yani maana yake ni kale kamdudu ambako kamekuwa kakitembea alafu kuna mzigo mkubwa wa makalio. Sasa I don't know, sijui hizi vita waga zinatokaga na nini, zinatokaga wapi pia I don't know. Basi sawa, lakini Zari tunakuona sana na haka kajamaa ise. Huyu ni nani? Mbona kila sehemu uko wote, mara mna kisi, mara hivi mara vile, na tunachojua ni kwamba hatujawahi kuona tena shemeji. Kuna kitu gani hapa Zari the Boss?
Ah, huyu ni mume wangu, ni mume wangu, ni mume wangu, case
Uh-oh.
Umemweka mbali sasa.
closed. Because niko kwenye kazi na mume wangu aingiliagi vitu vyangu vya kazi.
Okay, watu wanapenda kufahamu anaitwa nani labda.
He respects me. Amna, it's not necessary. I'm not, haya tuende jamani.
Okay, so wale ambao mlikuwa mnajiuliza kwamba inakaaje hii, mbona hatuelewi hapa Zari hivi, yani tunaona tu yuko na kibenteni na nini. Hebu turudie tumsikie mwenyewe amesemaje. Ni nani?
Mume wangu, ni mume wangu, ni mume wangu, case closed.
Umemweka mbali sasa.
Okay, amesema ni mume wake. Jamani, sijui kama kuna yote ambaye alishawahi kushuhudia ndoa mpya ya Zari na huyu jamaa, I don't know, lakini kwa wale ambao mlikuwa mnamuita yule jamani kibenteni, nafikiri kuanzia sasa hivi mtashika adabu zenu na kumheshimu kama shemeji yenu, kwa sababu ni mume wa dada yenu Zari the Boss Lady. Mwenyewe anakuambia ni mume wake, si kibenteni kama ambavyo watu wengi wamekuwa wakidhani. Iko hivyo, tofauti kabisa ni kwamba huyu ni mume wake. So nikukumbushe tu kwamba Zari yuko nchini Tanzania hivi sasa kwa ajili ya shughuli zake za kampuni ya Pedi ambayo amekuwa akifanyia kazi kipindi kirefu kweli kweli. Wamemwamini na of course labda wameshaona kuna matumaini, kuna maendeleo mazuri, kuna vitu vizuri ambavyo Zari amekuwa akiviwakilisha kutoka kwao, na hii imewafanya waendelee kumwamini na kumfanya kuwa balozi wao mpaka sasa hivi. Nafikiri ni kitu kizuri sana cha kuigwa kwa wasanii wetu wa Kitanzania, kwa sababu hatuwezi kuelewa kwamba kwa nini wamechagua msanii ambaye ama mtu maarufu, maana Zari the Boss Lady si msanii kwa sasa hivi, japokuwa alishawahi kuwa mwimbaji na sasa hivi tumemwona ameingia tena studio, lakini hajatuweka bayana kwamba yeye ni msanii ama ni vipi. Lakini unaambiwa kwamba Zari the Boss Lady amechaguliwa yeye kutokea South Africa na wasanii wengine wa hapa Bongo wameachwa. Sasa tujitathmini, kwa nini wasanii wa Bongo hatupatiwi ubalozi? Ni nini hasa jamani? Na watu wenye makampuni why? Hebu wapeni kipaumbele bwana wa Tanzania wenzenu. Acheni hizo bana. Mimi sina la ziada, lakini niendelee kukukumbusha kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Alafu tuna channel yetu ya movie guys. Nitakuwa naishia hapa mara kwa mara ili wewe unayependa kufuatilia masuala ya filamu, unaipenda filamu za Kitanzania, basi utakuwa kwa mahali sahihi sana huko The Third Movies, ambako tutakuwa tunakuwekea movies za Kitanzania, movie asili, movie za kichawi, movie za mapenzi zenye visa, mikasa na migogoro ihusuyo maisha pamoja na mapenzi ambayo ndio yametawala dunia kwa sasa hivi. Mimi sina la ziada na nikutakie tu wakati mwema, lakini pia usiache kuendelea ku hit the subscribe button, lakini pia endelea ku like, kushare pamoja na kucomment. Mimi nikutakie tu wakati mwema. Bye bye.